Polisi katika kaunti ya Murang'a wanachunguza chanzo cha vita kati ya vijana mapema Jumatano, huku ikidaiwa kuwa wanasiasa wakuu katika kaunti hiyo walichangia vurumai hiyo. Na inadaiwa kuwa vijana wafuasi wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na wale wa gavana Mwangi wa Iria walihusika katika purukushani hiyo iliyoacha watu kadhaa na majeraha.
Kwa muda Jumatano asubuhi, vijana wafuasi wa wanasiasa wanaohasimiana waligeuza Murang'a mjini kuwa uwanja wa masumbwi na makabiliano, huku kila mmoja akivuta upande wake. Inadaiwa kuwa vijana hawa walizozana kuhusu misimamo ya viongozi wao kuhusiana na mswada wa BBI ambao tayari umeidhinishwa na mabunge yote mawili. Kulingana na taarifa kutoka kaunti hiyo, vijana hao walikuwa wafuasi wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Kwa mujibu wao, purukushani ilitokea pale ambapo vijana wafuasi wa gavana wa Iria walipofika na mabango yaliyokuwa na picha ya mbunge Ndindi Nyoro na ujumbe wa kumkejeli uliomtaja mbunge huyo kuwa msaliti. Waliimba nyimbo za kumkashifu kwa kupiga kura ya la katika mchakato wa BBI. Duru zinaarifu kuwa makabiliano yalizuka pale wafuasi wa Nyoro walipopata taarifa ya maandamano ya kumsuta na pia wakajipanga. Ikawa hali ya mwenye nguvu mpishe, ikawa tena nipe nikupe. Shughuli zote za kibiashara katika mji wa Murang'a zikasitishwa. Polisi walilazimika kuingilia kati kutuliza fujo hizo, huku pande zote mbili zikishikilia misimamo mikali.
Tumekasirika sana na tumekasirishwa na Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata kwa sababu walienda bunge, Ndindi Nyoro akadanganyana, watu wa Kiharu walimtuma ati wakamwambia Kiharu hatutaki constituency. Kiharu mnataka constituency nyingine? Kiharu mnataka BBI? Kwa hivyo hamkutuma Ndindi.
Katika area ya Kiharu, mbunge wetu hawezi kwenda kwa waziri, hawezi kwenda kwa county government, hawezi kwenda kwa parastatal. Hiki kinyangarika kimefanya watu wa Kiharu miaka 4 tuwe tunaumia kabisa, hatuwezi umia tena.
Baadhi ya vijana hao walipata majeraha. Hiki sio kisa cha kwanza cha machafuko Murang'a. Mwaka jana, machafuko yaliyohusisha wafuasi wa bunge wa Tangatanga na Kieleweke walimenyana na kusababisha vifo vya watu wawili, nia kuu ikiwa kusitisha ziara ya Ruto kaunti hiyo. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo, mchakato wa BBI unazidi kuleta balaa belua. Kennedy Mureithi, NTV.
Na mtazamaji, nipe nikupe, vuta nikuvute ndizo cheche za siasa.